Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Katika video ya siku ya leo tunaenda kujifunza namna ambavyo tunaweza tukapaki sabuni zetu za vipande au sabuni tiba au sabuni za kuogea. Hii hapa ni Almasi TV kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali. Lakini kama unaona kwamba chaneli hii ni muhimu sana kwako, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kujifunza masomo mengine mengi zaidi ambayo nimekuwa nikiupload humu katika channel kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kumbuka kwamba nimekuandikia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho nimekuandikia bidhaa mbalimbali kama vile sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni tiba za aina mbalimbali pamoja na sabuni za bar soap kiujumla, zote nimekuandikia kwenye hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Lakini vile vile nimeandaa darasa WhatsApp kwa ajili ya kujifunza kwa wale ambao wanataka kozi ya sabuni aina zote, hilo darasa lipo na linapatikana. Kwa hiyo zaidi kama utahitaji huduma zetu, basi unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba 0675080397. Karibu sana kwenye Ujasiriamali, na ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Sabuni yoyote ile ya mche au sabuni ya kipande pamoja na sabuni ya magadi inatengenezwa kwa malighafi kubwa mbili tu. Japo kuna vionjo vya aina mbalimbali, lakini zile ingredients ambazo ni ingredients mama tunaweza tukasema ni mbili, ambapo tunaweza tukazungumzia caustic soda, ambapo huwa tunaibadilisha na inakuwa caustic solution. Hiyo ni malighafi ya kwanza, kumbuka ni caustic soda, lakini tunaipeleka kwenye maji, tunaenda kuidilute kwa vipimo maalum. Na kuna video ambayo ilipita nilionyesha namna ambavyo nilikuwa nachanganya caustic soda kuwa caustic solution kwenye drum, mfuko wa kilo 25 tuliweka lita kadhaa za maji afu tukaadi ule mfuko. Kawaida ya caustic soda ukiloweka leo hauruhusiwi kuitumia leo leo, kama tunatumia mfumo baridi, yani cold process, haturuhusiwi kutumia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tutaacha angalau masaa 24, then tunapima kwa kutumia hydrometer, na baada ya kuconfirm ile boume ambayo tunataka tuitumie kwa siku hiyo, basi itakuwa tayari kwa ajili ya kutumia. Lakini ingredients nyingine muhimu na ya pili ni mafuta yenye asili ya kuganda. Mara nyingi tunatumia mafuta ya mise kwa sababu ya upatikanaji wake. Mafuta ya mise yanapatikana kirahisi, lakini pia na bei yake ni rahisi sana kwa mjasiriamali ambaye anakuwa anaanza ujasiriamali, ana uwezo wa kumudu ile bei yake. Kwa hiyo mafuta haya tunajifunza kwamba ni mafuta ambayo yana asili ya kuganda, lakini pia yanapokutana na maeneo ambayo yana asili ya baridi kama mikoa ya kanda kaskazini na nyanda za juu kusini kama vile Njombe, Mafinga, Mufindi, yale mafuta huwa yana asili ya kuganda. Kwa hiyo yakiganda vile, wakati wa uandaji lazima uyayeyushe kwanza yawe katika hali ya kimiminika ndipo utengeneze. Hizo ndo malighafi kubwa mbili. Lakini kuna vionjo vingine kama vile perfume, sodium silicate, kama vile glycerin, rangi. Hivyo ni vionjo ambavyo vinaongezeka. Lakini malighafi mama ni mafuta pamoja na caustic solution ambazo zimeandaliwa katika kipimo maalum. Kwa hiyo kwa kujifunza zaidi na kukaribisha kwenye darasa kupitia WhatsApp namba ambazo zinaonekana katika skrini hapo. Lakini pia tuna kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira kwa ajili ya kujifunza zaidi. Zaidi na mengine, karibu subscribe kwa ajili ya kupata elimu zaidi.